بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم به نستعين على أمور الدنيا والدين. نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ثم نشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير إن كنتم مؤمنين. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake nyingi kwetu. Miongoni mwa fadhila hizo ni kutukusanya mahala hapa patukufu kwa ajili ya darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho. Na katika mtiririko wa visa vya mitume waliotajwa katika sura hii, leo Allah tabaraka wa taala anataka kutusomesha kisa cha Nabii Allahi Shuaib. Nabii Allahi Shuaib ni mtume ambaye Nabii Allahi Musa alayhi salam wakati alipoikimbia nchi yake ya Misri kwa ajili ya kuogopea uhai wake, aliongoza katika nchi ya Madian, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akamfikisha. Alipofika katika ardhi ya Madian, alifika katika maeneo ambayo watu wa Madian ndipo wanapopata huduma zao za maji. Mahala hapa Nabii Allahi Musa alayhi salam aliwakuta watu wako katika harakati za unyweshaji wa wanyama wao, lakini akawakuta mabinti wawili Hawa wamejiweka kando na kuwazuia wanyama wao. Nabii Allahi Musa alayhi salam aliwauliza mabinti wale wawili, inakuwaje wenzenu wanahangaika kunywesha wanyama wao, nyinyi mkawa mmejiweka kando? Wakamueleza kwa hali unayoiona, mkusanyiko uliopo ni wanaume, sisi ni watoto wa kike, hatuwezi kusukumana nao wale, bali huwa tunasubiri mpaka wanyosheleze wao, alafu sisi ndiyo tunakwenda kunyosheleza wanyama wetu. Nabii Allahi Musa alayhi salam aliwasaidia mabinti wawili wale, wakaweza kunyosheleza wanyama wao kwa mapema zaidi, na kwa hivyo wakarejea mapema zaidi. Mzee wao ambaye ni Nabii Allahi Shuaib akawauliza, imekuwaje leo mmerejea mapema? Wakaeleza kisa ambacho kilichotokea kule ambako wanakonywesha wanyama, kwamba kuna mtu leo ametufanyia moja mbili tatu, na inavyoelekea mtu yule ni mgeni. Hivyo baba wa mabinti hawa alimuagiza mmoja wao, ebu mfate mgeni huyu ukajue habari zake na ikiwezekana uje naye. Maelezo haya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameyazungumza kwa urefu katika Qur'ani, lakini tumechukua kama aya mbili ili zitusogeze kwa Nabii Allahi Shuaib. Nabii Allahi Musa, Qur'ani inasema alipowakuta mabinti wako katika hali hiyo ya kusubiri, fasaqalahuma, aliwanyoshelezea wanyama wao. Thumma tawalla ila dhilli, kisha Nabii Allahi Musa akajiweka kando, akakaa chini ya kivuli cha mti. Ametoka safari ndefu, hajui ni mwenyeji wa nani au mgeni wa nani, ajui atakula nini, ajui anakwenda kwa nani. Faqal, alipokuwa chini ya kivuli cha mti, Musa alinyanyua mikono akaielekeza kwa Mola wake akisema, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ewe Bwana, hali yangu unaijua, mazingira yangu unayaona, hapa nilipo ya Rabbi, kheri yoyote utakayoniletea mimi ninaihitaji ya Allah. Baada ya kukamilisha dua yake, anatuambia subhanahu wa ta'ala, fajaatuhu ihdahuma, akajiliwa Nabii Allahi Musa na mmoja wa wale mabinti wawili, tamshi ala stihyain, akitembea katika ile kawaida ya wanawake waliokuwa wanawake. Mwanamke mwenye sifa ya ujana kike lazima akitembea awe na haya. Kwa hivyo alikuja binti huyu katika sifa ya ujana kike. Mwanamke hawezi kupita mabarabarani kavaa viguo havieleweki. Mwanamke hawezi akapita barabarani huku aking'wenyang'wenya mihindi. Mwanamke hawezi kupita barabarani akitafuna mishkaki huku anatembea. Hawezi kuwa mwanamke aliyoleleka kiimani na kidini akawa na sifa kama hizo. Kwa hivyo binti wa Shuaib anakuja kwa Nabii Allahi Musa bila ya kutambua kwamba huyu aliyetuhudumia ni nabii. Tamshi ala istihyai, anakuja akiwa amebebwa, anatembea juu ya haya.
kama ilivyo sifa ya wanawake wema. Qalat, alipofika kwa Musa akasema, inna abi yad'uka, ujio wangu wa hapa nimekuja kukupa taarifa, baba anakuita. Liyujziaka, ili apate kukulipa ajra ma sakaita lana, malipo ya lile jema ulilotufanyia la kutunyoshelezea wanyama wetu. Ujira si kwa maana lazima apewe pesa. Ujira hata ile kusema alhamdulillahi ni kutambua uwema na ihsani ulizofanyiwa. Kwa kuwa mzee Shuaibu alikuwa mtu mzima sana, ndiyo maana hakuweza kuja mwenyewe, bali alimtuma binti yake. Falamma jaahu, Musa alipokuja kwa Nabii Allahi Shuaib, waqassa alaihi alqasasa, akamsimulia taarifa zote zilizomfanya kutoka Misri na kukimbia nchi yake aliyozaliwa na kuiacha nchi yake anayoipenda. Alipokwisha kumpa mkasa huo, qala Shuaibu alayhi salam, la takhaf, kuanzia sasa ondosha hofu, najauta minal qaumi dhalimin, tayari umeshaokoka, uko katika mikono salama, hautodhuriwa tena na watu madhalim. Hapa kuonyesha katika nchi hii ambayo Nabii Allahi Shuaibu yumo haikuwa katika mamlaka ya Misri, kwa maana haikuwa chini ya utawala wa Firauni. Ndiyo maana anamwambia sasa, ondosha hofu, tayari uko katika mikono salama. Sasa huyu ndiyo Shuaibu alayhi salam ambaye Musa alikimbilia hapo. Tunamsoma Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anataka atusomeshe namna gani alivyofanya kazi ya da'wa. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, anamzungumza mtume wake Muhammad, wa ila Madian. Kumbuka Muhammad, ukumbuke mji wa Madian, mji ambao arsalna ilaihim akhahum Shuaiba, tulimpeleka katika mji huu ndugu yao Shuaibu alayhi salam, awe mjumbe wetu, awafikishie ujumbe wetu, awafikishie taarifa zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hikma zake na mashia yake amejipangia kama alivyotwambia katika aya, anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Subhanahu wa Ta'ala kwa uadilifu wake amejipangia kwamba hawezi kuwaadhibu watu mpaka kwanza awapelekee mjumbe, awafahamishe asiyoyataka, awafahamishe anayoyataka. Ikiwa watatekeleza amri zake, alhamdulillah. Ikiwa watakwenda kinyume na amri zake, sasa watu hao watakuwa wanastahiki adhabu, na wao wenyewe hawatakuwa na wakumlaumu isipokuwa kuzilaumu nafsi zao. Siku ya Kiyama wataulizwa makafiri, alam yaatikum nadhirun, kwa nini mmekuwa wengi motoni? Hamkujiliwa nyinyi na wahofishaji? Qalu, watajibu watu wa motoni, bala, wajumbe walitujia, kad jaana nadhir. Tatizo ni kwamba fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in, tuliwaambia hivyo. Hili ndiyo tatizo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kupitia visa hivi vya mitume Pia anatufahamisha sisi namna gani Allah alivyo muadilifu, hayuko tayari kumuadhibu mtu kabla hajamwambia hili haramu, hili litekeleze, ili liepuke. Hafanyi hivyo Mwenyezi Mungu, lakini kwa uadilifu wake Mwenyezi Mungu ana haki hiyo. Sisi ni viumbe wake na anayo maamuzi ya kufanya analotaka, lakini Mwenyezi Mungu hakuamua kutuchukulia adhabu kabla ya kutuletea ujumbe. Wa ila Madiana, kumbuka Muhammadi, ukikumbuke kisa kingine kikupe subra, kikupe msimamo, kikupe uthubutu wa kuendelea na kazi yako. Ukumbuke mji wa Madiana, akhahum Shuaiba, kwa maana arsalna ilaihim akhahum Shuaiba, tuliwapelekea watu wa Madiana ndugu yao, wanamtambua, amezaliwa nao. Qala Nabii Allahi Shuaibu akasema, ya qaumi, enyi jamaa zangu. Ya qaumi, imeondoshwa yeye hapo. Ya qaumi, enyi jamaa zangu, ubudullaha, mpwekesheni Mwenyezi Mungu Allah katika ibada zenu. Ma lakum min ilahin ghairuhu, nyinyi hamna Mungu mwingine anayestahiki kuabudiwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Inawezekana watu wanayo mizimu yao, inawezekana watu wanayo mapango yao, inawezekana watu wanayo matamanio yao, na vitu hivyo vyote watu wakawa wanaviabudu, lakini hivyo vyote havistahiki kuabudiwa. Anayestahiki kuabudiwa kwa haki, alwahidul ahadu alfardu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad, huwa almaabudu bihaqqin, huyo ndiyo anayestahiki kuabudiwa kwa haki. Ama vinavyoabudiwa viko vingi, wako wanadamu wanaabudiwa, wako majini wanaabudiwa, iko mizimu inaabudiwa, yako mapango yanaabudiwa, mpaka matamanio ya nafsi za watu yanaabudiwa. Lakini vote hivyo havistahiki kuabudiwa, kwa sababu ukiviabudu havikuletei manfaa, ukikosa kuviabudu haviwezi kukuletea madhara yoyote. Kwa hivyo jambo la kwanza alilokwenda nalo Nabii Allahi Shuaibu ni suala zima la tauhidi ya Allah tabaraka wa taala. Na kama tulivyosema mara nyingi, ilila maabuda bihaqin fil wujudi illa Allah. Nabii Muhammad katika ardhi ya Makka amekaa miaka 10 na miezi kadhaa akiwatangazia watu wa Makka kalima hii ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hapo hakuamrishwa Nabii Muhammad awambie watu kuswali, hakuamrishwa Nabii Muhammad awambie watu kufunga, hakuamrishwa Nabii Muhammad awambie watu kuhiji, hakuamrishwa Nabii Muhammad awambie watu kutoa zaka. Katika miaka 10 ya Makka, Mtume sallallahu alayhi wasallam anawafahamisha watu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Neno hili miaka 10. Na wenzetu walipofanikiwa kuitambua la ilaha illa Allah, ndiyo maana unaposoma historia zao, unapoiona imani yao, unafika mahala unashangaa, hawa walikuwa binadamu kama sisi kweli? Hawa walizaliwa kweli? Hawa walikuwa wanakula kweli? Wake zao walikuwa wanapata haki? Lakini wallahi walizaliwa, wallahi walikuwa wanakipata haki na wamezaa.
Lakini haki ya la ilaha illa Allah waliijua na waliitekelezea haki yake. Sisi tunaingia katika ibada au tunaswali, tunafunga, lakini kabla ya kuijua haki ya la ilaha illa Allah. Na ndio maana mtu unamuona asubuhi ana imani kama atakufa anaingia peponi, lakini ikifika jioni huyo huyo kafiri kama atakufa anaingia motoni. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema maneno hayo. Itafika wakati mtu yabiu dinahu, anakubali kuitoa dini yake kwa kitu kidogo sana katika vitu vya dunia. Kwa sababu gani? Hajatambua thamani ya dini yake, hajatambua thamani ya la ilaha illa Allah. Na hili ndilo ambalo tunamuona mtu leo ananyanyua msahafu wa Allah, anasema wallahi nitakuwa muaminifu, thumma wallahi huwa sariqun, kumbe ni mwizi namba moja, haaminiki. Lakini wallahi aliunyanyua msahafu akawanyanyulia watu, dunia ikamuona, anasema wallahi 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 nitakuwa muaminifu. Lakini baada ya miezi 6 kashaiba bilioni 6. Kwa hivyo la ilaha illa Allah hii bado hatujaifahamu. Wa ila Madiana, kumbuka Muhammadi, ukumbuke kisa cha mji wa Madian. Arsalna ilaihim akhahum Shuaiba, watu wa Madiana tuliwapelekea ndugu yao Shuaib. Qala, alisema Shuaib, ya qaumi, enyi jamaa zangu, ubudu llaha, muabudieni Allah, ma lakum min ilahin ghairuhu, hamna Mungu anayestahiki ibada zenu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Mfasiri anatuambia ai wa arsalna ila ahli Madiana Shuaiban da'iyan lahum, awalinganie watu wa Madiana ila tauhidi llahi wa ibadatihi, awalinganie kwanza wampwekeshe Allah, wakisha kumpwekesha Allah sasa wamuabudu, wautambue uwahadania wake Allah, watambue uwahadania wa Allah alafu wamuabudu Allah. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir anatuambia wa Madianu, hili neno Madian tutlaqu ala alqabila, huwa linaachilika kukusudiwa kabila miongoni mwa makabila ya Yaman. Kuna kabila linaitwa Madian. Wa ala almadina, pia hili jina huwa linakusudiwa mji. Wa hiya allati, na huu ni mji ambao biqurbi Maan, uko karibu na mji mwingine unaoitwa Maan. Kwa bahati mbaya tunasoma hapa tu, hatuwezi kuueleza kwa hivi sasa kwa kuwa hatujafika. Min tariqi al-Hijaz, kupitia njia hii ya Hijaz. Wa hum ashabul aikati, na hawa hawa watu wa Madian ndio wanaoitwa ashabul aika, kama sanadhkuruhu, kama tutakavyokuja kuyaeleza hayo, anasema al-Imam Ibn Kathir. Nabii Allahi Shuaibu anaendelea, qad jaatukum bayyinatun min rabbikum, ujio wangu umekujilieni nyinyi ubainifu ukitoka kwa Mola wenu. Nimekuja mimi kuwabainishia kwamba Allah wahidun, nimekuja mimi kuwafahamisha namna gani ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Allah anaabudiwa kwa taratibu alizomtuma mmoja katika waja wake awafahamishe watu, nataka niabudiwe hivi.
Chukulia neno linaloitwa udhu. Mwili mzima wa mwanadamu anapotaka kuswali anaambiwa akoshe uso, akoshe mikono maal marafiki, apake kichwa japo sehemu ndogo, aoshe miguu maal kaabaini. Baada ya kufanya hivyo anaambiwa eti ameshakuwa na udhu. Jimwili lote halikupata maji, lakini sehemu hizo, na ukizitekeleza unaambiwa wewe una udhu. Hayo ni masala ya tauqif. Na hata kama utakwenda kujimwagia maji jimwili zima, kama hukufuata taratibu za kupata udhu, itakuwa umejimwagia maji kuondosha jasho, lakini udhu huna. Ili tumwabudu Allah tabaraka wa taala, tumuangalie Bwana Mtume amekuja na mafunzo yepi. Hapo ndipo itakapokuwa ibada. Kwa hivyo Nabii Allahi Shuaib anawaambia watu wake, qad jiitukum, kwa hakika nimewajilieni ndugu za, qad jaatukum, kwa hakika umewajilieni bayinatun, umewajilieni ubainifu, umewajilieni ubainifu min rabbikum, ukitoka kwa Mola wenu. Ay muujizatun tadullu ala sidiqi, umewajilieni muujiza unaofahamisha juu ya ukweli wangu. Watu wengi wanaweza wakadai mimi nabii, watu wengi wanaweza wakadai mimi mtume. Madai ni kitu kimoja, lakini kupata uthibitisho na ushahidi wa kuthibitisha kwamba huyu ni mtume, hilo ni suala jengine. Tanzania yetu washadai watu wengi unabii, washadai watu wengi utume, mpaka Zanzibar yetu wakadai mama mmoja kuwa yeye ni nabii wa kwanza wa kike katika dunia, kwa sababu anasema hatujapatapo kumpeleka mtume katika nchi yoyote isipokuwa rijalan, wanaume. Kwa hivyo sasa imefika zamu ya wanawake. Na ati hapa Unguja wakapatikana na watu wakajitambulisha kabisa wao ni maswahaba kwa huyo mtume wa kike. Wallahi, kusema ni rahisi, lakini tupe dalili basi za kuwa wewe ni mtume. Kwa hivyo Shuaibu anawambia qad jaatukum bayinatun, umewajilieni muujiza min rabbikum, ukitoka kwa Mola wenu. Tadullu, uo muujiza ndio unaofahamisha ala sidiqi, juu ya ukweli wangu wa maelezo yangu ya kuwa mimi ni mjumbe wa Allah kwenu. Baada ya kuwasomesha suala zima la tauhidi na kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, katika watu madhalimu na wakorofi waliokuwa wakidhulumu haki za watu kwa wakati huo ilikuwa ni watu wa Madian. Hivyo Nabii Allahi Shuaib akaanza na hilo, akasema faaufu alkaila, munapopima kuwapimia watu, kama ni vipimo vya ujazo, muvikamilishe hivyo vipimo, viwe katika hali inayokubalika kwa wote. Walmizan, kama munawapimia watu kwa uzito, basi ule uzani uwe unapima kiuadilifu. Arrahman allama alquran khalaqa alinsan allamahu albayan ashamsu walqamaru bihusban wanajmu washajaru yasjudan alla tatghaw fil mizan wa aqimu alwazna bilqisti wala tukhsiru almizan. Jalla jalalu anaelekeza hivyo, wa aqimu alwazna, wekeni mizani munapopima, bilqisti, fanyeni kwa uadilifu.
Wewe usipime kwa mwenzio ukataka kujaziwa, ukampimia yeye ukaweka kitu kingine kitie uzito katika kile unachokipima. Isiwe hivyo. Wailul lilmutaffifina alladhina idha ktalu ala nnasi yastawfuna wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Adhabu kali itakuwa kwa wale watu wenye tabia hiyo. Wao wanapokwenda kununua kwa watu, anamwambia ongeza na shungi, lakini yeye anapowapimia watu wengine, mfuto na pishi chini ishapigwa, imesogea juu. Mwenyezi Mungu hilo halitaki. Halitaki hilo Mwenyezi Mungu. Mpimie mwenzio kipimo unachotaka kupimiwa wewe, na sio kipimo kwa maana ya vinavyopimwa tu vyakula. Hata kama unataka kuzungumza na mtu, zungumza na mtu kwa maneno ambayo wewe unataka kuzungumzwa. Hata kama unamuongoza mtu, muongoze mtu wewe. Kama ingelikuwa unaongozwa, ulikuwa unataka uongozwe hivyo. Sio tu kwamba uone kwamba mimi kwa sababu niko hapa nitafanya vyovyote nitakavyo. Hapana. Wailul lilmutaffifina alladhina idha ktalu ala nnasi yastawfuna, wenzao wanapokwenda kupimiwa kule wanataka tukamilishieni, lakini wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsiruna. Allah anasema ala yadhunnu ulaika annahum mabuthun, kwani hawaamini hawa watu madhalim kuna siku watafufuliwa? Tayib, faaufu lkaila, kaanza na hilo baada ya tauhidi, haki za watu zikamilike. Faaufu lkaila, kamilisheni vipimo vya ujazo, walmizan, na kamilisheni vipimo vya uzito. Ai atimu linnasi huquqahum. Haya maneno ni makubwa sana, ni makubwa sana. Usiyachukulie tu katika suala la kupima. Tafsiri inakuja, atimu linnasi huquqahum, wakamilishieni watu haki zao. Mwenye heshima mkamilishie heshima yake, mgeni mpe haki yake ya ugeni, jirani mpe haki yake ya ujirani, kiongozi mpe haki yake ya uongozi, raia apate haki yake kutoka kwa uongozi. Ndiyo maana ya maneno haya, tafsiri inakuja hivyo, faauful kaila wal mizan, ay atimu linnasi huquqahum, wakamilishieni watu haki zao, sio maneno. Watu wapate haki zao, sio maneno. Watu wanataka haki. Shuaib anawaambia watu wake, tayib, bilkaili alladhi takiluna bihi, wapimieni watu katika vile vipimo ambavyo nyinyi wenyewe mnakwenda kupimiwa kwa vipimo hivyo. Walwazna alladhi taznuna bihi, na kwa mizani ambayo nyinyi munapokwenda kununua munataka mupimiwe hiyo. Usitake tu mtu hakuheshimu wakati wewe mwenyewe humuoneshi heshima. Sawa eh? Usitake mtu akuheshimu wakati wewe mwenyewe humuonyeshi heshima. Usitake mtu akuthamini wakati wewe mwenyewe humuoneshi thamani. Hiyo ndiyo maana ya aya wala tufsidu. Nabii Allahi Shuaib anawaambia watu wa Madian, wala tufsidu, wala tabkhasu nnasa, eh? Wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, musiwapunje watu haki zao, musiwakoseshe watu haki zao. Anasema maneno haya Shuaibu alaihi wa ala nabiyina salam, Wala tabkhasu nnasa, musiwapunje watu, musiwakoseshe watu ashiyaahum, haki zao wazipate. Wakati mwingine waweza ukenda panapopimwa vitambaa, ikaonekana kama wale wanaouza vitambaa wanauza kwa bei rahisi, lakini kumbe wauza vitambaa wale kila wanapopima wanatoa kama hii sijui inaitwa nchi moja au nyanda moja, haitimii ile mita moja kamili. Kwa hivyo akipima mita 10 tayari kashaiba mita moja. Wewe unaona kauza bei rahisi, kumbe kauza bei kuliko hata yule anayeuza kwa uadilifu na usawa, kwa sababu yeye baadaye anakuja kupata mita 5 6 katika jora moja, ambazo hizo zimepatikana kwa njia ya wizi. Isiwe hivyo. Allah tabaraka wa taala anatuambia faauful kaila wal mizan wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, haki zao watu musiwadhulumu. Kila mtu imfike haki yake, hata kama akiwa mnyonge wa kiasi gani, maadamu haki yake imfike huko aliko, haki yake aipate. Tayib, ay la tudhlimu nnasa, musiwadhulumu watu, huquqahum, haki zao msiwadhulumu. Wala tunqisuhum iyaha, wala musizipunguze haki zao, haki zao wazipate kwa ukamilifu wake. Hata kama mtu hana uwezo wa kuigombea, basi watu wasimame kumfikishia haki yake, ni haki yake. Tayib, wala tufsidu fil ardi, kuto kuifikisha haki kwa anayestahiki, Mungu anatuambia hiyo ni fisadi, huko ni kufanya maharibifu katika dunia. Wala tufsidu, msifanye fisadi, fil ardhi, katika dunia, baada islahiha, baada ya kuwa Allah kashaifanyia islahi dunia. Islahi ya dunia nini? Kila mwenye haki kupata haki yake. Wa a'ti kulla dhi haqqin haqqahu, kila mwenye haki aipate haki yake, tena asiinunue haki yake mtu isinunuliwe, haki yake mtu aipate kwa maana ya haki yake. Hivyo ndivyo anavyotuambia Mwenyezi Mungu. Ikifika mahala haki ikanunuliwa, hiyo ni fisadi. Ikifika mahala haki ya mtu ikapunjwa, hiyo ni fisadi. Ikafika mahala mtu haki yake hajui atakwenda kuipata wapi, hiyo ni fisadi, jambo ambalo Subhanahu wa Ta'ala kupitia maelezo ya aya ameliharamisha. Annahayu yaktadhi taharima, katazo linapelekea kufanya fisadi katika ardhi ni haramu. Sasa tukisema fisadi katika ardhi, huyu bwana alikuwa anaizungumza Madian, si ndio jamani eh? Alikuwa anaizungumza ardhi ya wapi? Madian. Sasa hivi kuitafsiri Qur'ani ni ngumu. Kwa hivyo sisi maana yake tuseme kama alivyosema Shaibu, msifanye dhulma katika ardhi ya Madiana, wakati sisi tuko Tanzania tena Zanzibar. Kwa hivyo hii ardhi ilikuwa tuitafsiri ya wapi? Hapo ndiyo pagumu. Sijui unaelewa? Hapo ndiyo pagumu. Na ukizungumza wala tufsidu fil ardhi, ukizungumza kama Tanzania unaweza ukaulizwa, kwani watu wanafanya fisadi hapo? Jawabu unalipata wapi? Kwa hivyo Qur'ani inakuwa ngumu kutafsirika, ili hali Qur'ani inatuhusu sisi tuliomo darasani, inatuhusu sisi tulioko Zanzibar. Ndio Mwenyezi Mungu anayetuambia wa auful kaila wal mizan wala tabkhasu nnasa Ashiyaahum. Mwenyezi Mungu anamalizia kwa kusema wala tufsidu fil ardhi. Na mimi ninarudi huko huko kwamba ardhi ya Madiana jamani, Ardhi ya wapi? Madian. Wala tufsidu fil ardhi, msifanye fisadi katika ardhi, baada islahiha, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ameshaweka miundo mbinu yote ya kila mmoja kupata haki yake kwa kumpeleka mtume, kama sisi kutuletea mtume, akatuletea kitabu, akatuletea wanawazuoni, wakatubainishia haki ni hii, batili ni hii, halali ni hii, haramu ni hii, huyu anastahiki afanye hili, huyu anawajibika afanye hili. Hiyo ndiyo miundo mbinu aliyosema Mwenyezi Mungu baada islahiha. Kwa hivyo mtu leo akienda kinyume na mafunzo ya Qur'ani, huyo anafanya fisadi, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ardhi alikwisha kuiwekea miundombinu ya islah. Tunakwenda pamoja. Tayib, ai la ta'malu bil maasi, msifanye maasi baada islahiha, baada ya kufanyiwa islahi dunia, bibiithati rusuli, kwa kupelekwa mitume. Dhalikum khairun lakum, mfumo huu Nabii Allah Shuaibu anawaambia watu wake, dhalikum, mfumo huo kwenu, khairun lakum, ndio wenye kheri kwenu, ndio utakaosababisha amani kwenu, ndio utakaoleta maendeleo kwenu, ndio utakaoleta upendo kwenu. In kuntum mu'minina, ikiwa munayaamini maneno yangu, basi yafuateni na mtaona matokeo yake. Mahala popote penye dhulma hakuna amani. Mahala popote penye dhulma hakuna upendo. Mahala popote haki inaponunuliwa hapawezi kuwa salama mahala hapo. Na mahala popote usipofatwa mwongozo wa Allah hapawezi kuwa na salama hata kidogo, kwa sababu Mungu ametukataza tusiende kinyume na maelekezo yake, kwa sababu maelekezo yake ndiyo islahun fil ardi. Kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu ni nini? Fisad. Tunakwenda pamoja? Tayib. Basi dhalikum, huu mwongozo aliyowaletea Allah subhanahu wa ta'ala, khairun lakum, ni kheri kwenu ikiwa mutaufuata. In kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi munaamini hichi ninachokisema, basi yafuateni mwongozo huu, alafu muone matokeo yake. Tayib, ay ma amartukum bihi min ikhlasi libadati lillahi, la kwanza nimewaamrisheni muabuduni Mungu kwa ikhlasi. Jambo la pili nimewaamrisha wa ifai nnasi huquqahum, watekelezeni watu haki zao. Jambo la tatu nimewaamrisha watarki lfasadi fil ardi, acheni fisadi katika nchi. Khairun lakum, kufanya hayo yote ndiyo kheri kwenu nyinyi. In kuntum musaddiqina liya, ikiwa nyinyi munanisadikisha mimi, fi qauli, katika maneno yangu. Na nani tena awe mkweli katika zama zozote miongoni mwa zama, ashindwe ukweli mtume wa Mwenyezi Mungu katika zama hizo? Huwezi kumpata mkweli katika zama zozote miongoni mwa zama, isipokuwa wa kwanza katika ukweli atakuwa ni mtume katika zama hizo. Kwa hivyo bwana Nabii Allah Shuaib alikuwa mkweli kwa watu wake kama alivyokuwa mkweli Nabii Muhammad kwa watu wake. Na walipomfuata maswahaba Nabii Muhammad walianza kuiona pepo toka wakiwa duniani.
Kwa kumfuata Nabii Muhammad na kumwamini, walianza kuiona pepo toka wakiwa duniani. Na baadaye ilipokuja kutokea fitna, Waislamu wakagawika, wakawa vipande vipande. Ndiyo mpaka leo Waislamu tunanakamika na kuteseka kwa sababu ya kuacha ukweli aliyokuja nao Nabii Muhammad. Umuhimu wa ukweli, Allah anasema walau sadaqullaha lakana khairan lahum. Kama watu pale wanaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, maneno yale yengelikuwa yanatoka kwa ukweli wa haki, Mungu anatuambia lakana khairan lahum, ingelikuwa kheri kwa wangeliona kheri ya maneno haya, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, au ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Lau maneno haya yangelikuwa yanatoka kiukweli wa ukweli, basi lakana khairan lahu. Na Mtume akatwambia inna sidiqa yahdi ila albirri alaikum bisidiqi. Katika maisha yenu yote Mtume anasema jilazimisheni. Wakati mwingine ukweli unataka ukimbie, jilazimishe nao. Alaikum bisidiqi fa inna sidiqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wala yazalu yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Ukweli wa Islamu katika vitu ambavyo vimepotea, moja sifa hiyo ya ukweli. Haipo sifa hiyo kwa walio wengi. Tayib, aya zinaendelea kusema wala taqudu, wala taqudu, wala msije mkakaa, bikulli siratin, katika kila njia, tuaduna, ikawa mnafanya uadui hapo, mkawa majambazi kunyang'anya haki za watu, mkawa majambazi mnaua watu. Wala taqudu bikulli siratin tuaduna, tuiduna, sio mnafanya uadui Watasudduna an sabilillahi, mkawa mnawazuia watu wasiifate na kuiamini dini ya Allah tabaraka wa taala. Man amana bihi, wale walioiamini dini ya Mwenyezi Mungu. Msifanye hivyo, kwa sababu watu wa Shuaibu walikuwa na tabia kama wale makafiri wa Maka walipoona Muhammad sallallahu alayhi wasallama anafanikiwa, ikawa wanakwenda kukaa katika zile barabara zinazoleta wageni katika ardhi ya Maka. Wakifika tu wanamkalisha kitako mgeni anayekuja, wanamwambia unaingia katika mji huu, tahadhari, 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 kuna mtu mmoja anaitwa Muhammad, huyo hata karibu yake usikae naye, lakini ukipata tatizo la kuwa karibu naye, basi jitahidi sana hata neno lake moja usilisikilize, maana ana maneno ya kichawi, ukimsikiliza hutoki. Na kweli kuna watu walikuwa wanaamini hivyo. Hata mmoja anasema nikaja mpaka katika Alkaaba, nikazunguka nikatufu kwa imani zao za kikafiri. Huyu bwana Mtume wakati huo yuko pale, anasema kila nikimuona yule bwana na sifa nilizopewa naziona zinatofautiana, kila nikizunguka nikawa namsogelea, nikawa namsogelea mpaka nikawa karibu naye, nikayasikia maneno anayoyasema, nikaamini kwamba sio ukuhani wala sio ushairi. Huyu bwana alikuja akaslimu.
Kwa hivyo na hawa walikuwa na utaratibu huo, wala tuqidu bikulli wala taqudu bikulli siratin tuiduna tuiduna, mkawa mnafanya uadui, watasudduna an sabilillah, mkawa mnawazuia watu wasielekee njia ya Allah. Man amana bihi, ay la tajlisu bikulli tariqin, musikae katika njia yoyote, tukhawifuna man amana, ikawa munawahofisha wale walioamini. Uzuri wa Qur'ani inakuja na sababu nuzuli, lakini wanawazuoni wanatuambia al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Tusiangalie aya ilishuka kwa maana ya watu walikuwa wanakaa njiani kuwazuia Waislamu wasifike kwa Nabii Allahi Shuaib. Lakini leo tuangalie, kuna watu wanakaa njiani katika njia za dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakitaka kufanya jambo la kheri, wao wana block. Tumefahamiana eh? Ni hivyo. Kwa hivyo tusiisome aya kwa mnasaba ule ule, kwa watu walikuwa wanakaa njiani. Leo katika Zanzibar hii hakuna watu wanaokaa njiani kuwazuia watu wasiifate dini katika nchi hii, lakini kuna watu wanakaa katika maeneo, tunasema hivyo eh? Wale wacheza mpira mtanisamehe, huwa hawatoi pasi. Wenzetu wanaojua mpira huwa hawatoi pasi kwa kumuona mtu, bali huwa wanatoa pasi katika eneo. Anajua kabisa kwa hapa nilipo beki namba 3 atakuwa ameshapanda, kwa hivyo mimi napeleka mpira hapo. Sasa yule beki anakwenda kukutana nao mpira pale. Hivyo ndivyo wanavyocheza wenzetu, sio mpaka amuone mtu. Nani atakukuta wewe ukae peke yako alafu uletewe mpira peke yako? Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia kuna watu wanakaa maeneo katika kuufanya Uislamu usiende mbele, na kwa bahati mbaya wakati mwingine ni miongoni mwetu tuna majina ya Kiislamu, tumejitolea muhanga kuupigania Uislamu, lakini kumbe ndio maadui wa Uislamu na Waislamu. Tunafahamiana eh? Tayib. Qala Ibn Abbasi, Ibn Abbasi anasema kanu hao tunaowazungumza iliyoshuka aya kwa ajili yao walikuwa yuqiduna ala turuqati, wanakaa katika majia mbalimbali, almufayidhati ila Shuaibi, majia yaliyokuwa yanawapeleka moja kwa moja kwa Shuaibu. Fayatawaaduna, kwa hivyo wanaalikia kuwatesa na adhabu. Man arada almajia ilaihi, anayetaka kuja kwa Nabii Allahi Shuaibu. Wayasudunahu, wanamzuia. Wayakuluna, wanamwambia innahu kadhabun, Shuaibu ni muongo. Fala tadhhabu ilaihi ala nahwi ma kanat tafaluhu Quraishun maa rasulillah, kama vile walivyokuwa wakifanya Makuraishi kwa Bwana Mtume. Sasa kama Shuaibu muongo, kama Muhammadi ni muongo, si waacheni wenyewe? Si waacheni wenyewe wakaubebe huo uongo? Kwa nini muwazuie watu? Katika mlango wa biashara ni haramu kuwafuata wafanyabiashara njiani kabla hawajafikisha mzigo sokoni, kwa sababu inavyoelekea wewe unataka kuwadhulumu. Na hata kama umewafata wafanyabiashara tunguu, ukanunua tungule zao kule kwa kuwaongopea kwamba leo tungule sokoni zimebwaga, kwa hivyo mimi nimekuja kuzinunua kwa sababu nataka nikazihifadhi.
Ningojee siku ya soko. Kwa hivyo wakakuuzia kule, wakifika Mwanakwerekwe wakakuta tungule inauzwa kwa moja 300. Wanayo haki ya kukwambia tupe tungule zetu, chukua pesa yako, kwa sababu ulichofanya ni udanganyifu. Kwa nini uwazuie watu wasiende kumsikiliza mwenyewe wakagundua kwamba huyu ni muongo au ni mkweli? Tunafahamiana? Tayib. Aya zinaendelea, watabghunaha iwaja, mukawa munaitakia dini ya Allah ionekane kuwa ina kasoro. Na neno hili nalo ni gumu kulitafsiri. Maana yake tunapoiacha Qur'ani, tunapoziacha hukumu za Qur'ani, tunapoacha mafunzo ya Bwana Mtume, tukaamua kuchukua mafunzo yetu, maana yake tunasema kwa vitendo kwamba haya yaliyokuja katika Qur'ani yana kasoro. Kama yangelikuwa na faida tusingeliyaacha. Sijui unaelewa eh? Maana yake ni aya hiyo, watabghunaha iwaja, mukaitakia dini ya Mwenyezi Mungu ionekane kuwa ina kasoro. Kwa hivyo dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muongozo aliouleta Bwana Mtume ambao ni Qur'ani, eh? Sasa kama tukiiacha Qur'ani, tukaamua kuanzisha mfumo wetu, tukaamua kuanzisha sheria zetu, maana yake tunaisema Qur'ani ya Mwenyezi Mungu na sheria zake zina mapungufu. Lakini hatusemi kwa midomo, eh? Tunasema kwa nini? Vitendo. Wanasema lisanul hali. Hali yetu ndiyo inayozungumza kwamba huku kuna kasoro. Tayib, ay turiduna an takuna sabilu, mnataka dini ya Mwenyezi Mungu iwe na kuonekana muwajan, kwamba ina kasoro, ghaira mustaqim, haikuthibiti na kunyoka, bimaana taswiruhum anna dina Allahi, kwamba dini ya Mwenyezi Mungu ghairu mustaqim, haiko sawasawa. Kama yakulu dhalluna fi hadha zamani, kama wanavyosema wapotevu katika zama tulizo nazo. Nabii Allahi Shuaibu akiendelea kuwalingania watu wake, anawaambia wadhkuru, kumbukeni ndugu zangu, idh kuntum qalila, pale mlipokuwa wachache, fakatharakum, Mwenyezi Mungu akawafanya wengi, mkazaliana, mkawa na taifa kubwa. Kumbukeni neema hizo. Wandhuru, alafu angalieni, kaifa kana aqibatul mufsidina, vipi ulikuwa mwisho wa wale waliokwenda kinyume na amri za Allah, waliofanya fisadi katika dunia, mwisho wao ulikuwaje? Mtu mwenye akili hujifunza kwa lililomtokea mwenziwe, yeye ndiyo anajifunza. Angalieni watu wa Luti, angalieni watu wa Hudi, angalieni watu wa Saleh, angalieni watu wa Nuhu, kimewafika nini walipokwenda kinyume na amri za Allah? Na sisi ndivyo anavyotuambia Mwenyezi Mungu, tuwaangalie hawa waliopita, waliowakataa mitume yao, wakazikufuru sheria zilizokuja katika dini zao. Maana yake tujifunze sisi kiliwafika nini. Tayib. Wa in kana taifatun minkum amanu, na ikiwa litatokea kundi miongoni mwenu au kutokana na nyinyi likaamua kuiamini dini ya Allah na kunifuata mimi, au wa in kana taifatun minkum amanu, na likiwa kundi miongoni mwenu limeamini, billadhi ursiltu bihi, Kukiamini kile ambacho mimi nimepelekwa kwa ajili ya hicho. Wa taifatun lam yu'minu, na likatokea kundi jengine miongoni mwenu halikuamini. Fasbiru, kila kundi liachwe na imani yake, kila kundi lifanye kwa maelekezo ya imani yake. Fasbiru, subirini na muvumilie, hata yahkuma Allahu bainana, mpaka Mwenyezi Mungu Allah ahukumu baina yetu. Wa huwa khairul hakimin, na yeye Allah ndiyo mbora wa hukumu. Kwa hivyo kama kuna kundi tayari limeingia katika Uislamu na kuna jengine liko katika ukafiri, nyie mulio makafiri anawambia bakini katika ukafiri wenu, waacheni Waislamu wawe huru kufanya ibada zao, na hukumu inakuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atahukumu baina yenu. Lakini siku zote watu wakorofi, anachokitaka yeye ndiyo kizuri, na wewe utakachokitaka kitakuwa kibaya, na wewe atakulazimisha lazima upende anachokipenda yeye. Haiwi hivyo. Hata haya masala yaliyokuja hivi sasa ya watu kutukanana katika upande wa dini, sisi tuko katika haki, nyinyi muko katika batili, nyinyi hamufati sunna, nyinyi hamuwafati masalafu salehe, nyinyi muko hivi, sisi tuko vile na kadhalika. Haya madamu ushatulingania kwa mfano, bado hatukukuelewa, tuache na sisi tutakuacha. Allahu ahkamul hakimina. Kwa nini tutukanane? Sote tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah, sote tunasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa nini tukufurishane? Lazima sisi tutake unavyotaka wewe, hilo haliwezekani. Watu wote hawawezi kuwa hivyo. Ahkamul hakimina atatoa maamuzi siku ya Kiyama. Sisi tunaamini kwa kuitamka shahada, kumtambua Allah kwa tauhidi yake, kumtambua Muhammadi kuwa ni miongoni mwa mitume yake, kuitambua Qur'ani kuwa ni kitabu chake Allah, tukajitahidi kukifuata katika kiwango ambacho Allah anatuwafikisha nacho. Sisi ni Waislamu. Yanaweza yakatokea mapungufu kama wanadamu, na tunatarajia Allah atatusamehe. Hakuna aliye sawasawa. Tayib, wa in kana taifatun minkum amanu billadhi ursiltu bihi wa taifatun lam yu'minu fasbiru, vumilieni hata yahkuma Allahu bainana, mpaka Allah ahukumu baina yetu. Wa huwa khairul hakimin, na yeye Mwenyezi Mungu ni mbora wa waamuzi. Hukumu zake Allah ndiyo hukumu bora. Haya yote yalikuwa mawaidha kutoka kwa Nabii Allahi Shuaib akiyaelekeza kwa watu wake. Sasa linakuja jawabu kutoka kwa watu wa Shuaib. Allah anatusimulia, qala almalau alladhina istakbaru min qaumihi, wakasema wale wakubwa, istakbaru, ambao waliojipamba na sifa ya kibri, min qaumihi, katika watu wake. Ay qala ashrafu qaumihi almustakbirina anil imani billahi wa rusulihi, waliofanya kibri wasimuamini Allah na mitume yake. Baada ya mawaidha mazuri haya, wanamjibu Nabii Allahi Shuaibu, wanamwambia lanukhrijannaka ya Shuaibu, wallahi tunakuapia, wallahi tunakuapia, lanukhrijannaka ya Shuaibu, tutakutoa katika ardhi ya Madiana Shuaibu, Walladhina amanu maaka, sio wewe peke yako, na wafuasi wako tutawahamisha, min qaryatina, kutoka katika ardhi yetu, kutoka katika nchi yetu. Shuaibu ameshakosa uraia kwa sababu tu ya kuambia acheni dhulma. Hana haki tena ya kuishi Madian. Wafuasi waumini hawana tena haki ya kuishi Madian. Ukiwauliza kosa lao nini, kwa kweli hakuna kosa, bali kama alivyotwambia Allah, wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid. Basi hilo linawaponza wengi. Wengi wamedhalilishwa, wengi wameuawa, wengi wamepotea, si kwa sababu walikuwa na tatizo lolote, illa anqalu rabbuna Allah, isipokuwa kwa kusema tu sisi Mungu wetu ni Allah na tutasimama kuitetea la ilaha illa Allah. Utapewa kilemba cha kuwa gaidi, utapewa kilemba cha kuwa una siasa kali, utapewa yale majina yote, uwe rahisi kudhuriwa mpaka watu wengine waseme ah, kumbe mtu wenyewe alikuwa gaidi kachokoza mwenyewe. Ugaidi huo kwa kufanya jipi? Tumefahamiana? Tayib. Qala almalau alladhina istakbaru min qaumihi, wakubwa walioikataa imani, walioikataa risala, wenye kutishiwa mapato yao ya dhulma, wanasema lanukhrijannaka ya Shuaibu, wallahi tutakuhamisha. Walladhina amanu maaka, na wale walioamini pamoja na wewe, min qaryatina, kutoka katika nchi yetu. Au kama unataka kuendelea kuwa na haki za uraia na kuishi katika nchi hii, lataudunna fi millatina, murudi katika utamaduni ule ule ambao tulikuwa tukiishi kabla ya kudai kwako unabii. Haya maneno yanatuhumisha kama kwamba Shuaibu alikuwa na yeye anaishi katika maisha yao, Au lataudunna, shafahamu eh? Lakini maneno haya walikuwa wanataka kujenga kwa watu, kumbe hata Shuaibu alikuwa yuko huko huko, lakini kiuhalisia al-anbiya'u ma'sumuna qabla an-nubuwati wa ba'da an-nubuwa. Tayib, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika surati Hudi anayanukuu maneno ya makafiri hao, anasema qalu, wamesema watu wa Shuaibu, ya Shuaibu, ewe Shuaib, aswalatuka, hivi sala zako hizi, taamuruka, ndizo zinazokuamrisha na kukupa ari na jeuri ya kutuambia sisi annatruka ma yaabudu abauna, kwamba tuache ibada wanazoabudu wazazi wetu. Swala yako inatuamrisha hivyo. Au nafala fi amwalina ma nashau, swala yako inakuamrisha kwamba sisi tusiwe huru kufanya katika mali zetu tunavyotaka. Innaka, hakika yako wewe, la antal halim. Neno hili siyo la sifa, la kejeli na istihizai. Kweli wewe ni mpole Rashid, umeongoka eh? Lakini mtu aliyeongoka na mpole ndiyo wanamwambia la nukhrijannaka. Tumefahamiana hapo? Tayib, katika hiyo hiyo surati Hud, Allah tabaraka wa taala anayanukuu maneno ya Nabii Allahi Shuaib, anawambia jamaa zake, wama uridu an ukhalifakum, katika kuambia acheni dhulma, Katika kuambia fanyeni uadilifu, mimi sitaki kwenda kinyume na nyinyi, kwamba muache nyinyi mie nipate uwanja. Sio maana yangu hiyo. Wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, kwamba mimi nifanye hayo nayowakataza. Hili ndiyo jambo gumu katika dunia ya leo. Tumekuwa wakatazaji sana akina Shaarani, lakini kile tunachokikataza sisi wenyewe ndio wa mwanzo kukifanya, na hapo hatutafanikiwa mpaka dunia itaondoka. Maadamu kile unachokikataza wewe mwenyewe hujakatazika, maadamu kile unachokiamrisha wewe mwenyewe hujaamrishika, mpaka dunia Mungu atairithi, haiwezi kupata mabadiliko na maendeleo abadan, abadan, abada, haiwezi kwenda. Lakini tumemuona Nabii Muhammad alifanikiwa kwa sababu alichokuwa anakifikisha ndicho alichokuwa anakiamini. Akisema tuwe wa kweli, makafiri wenyewe wanathibitisha kuwa Muhammad ni namba moja. Akisema tuwe waaminifu, makafiri wenyewe wanathibitisha kwamba Muhammad ni namba moja. Akisema tuwe na haya, wanathibitisha kwamba Muhammad mwenyewe namba moja. Katika kila aliloliamrisha Muhammad namba moja, na katika kila alilolikataza Muhammad namba moja. Ndio maana hakuwa na makombora, hakuwa na mabomu, lakini alifanikiwa mpaka akawajenga watu. Ule mkuki unakuja, ana mweka kando Nabii Muhammad akae yeye, mkuki umpige yeye. Wewe hata kama utamlipa mtu kwa dola ngapi, lakini akikiona chuma kinakuja, baba na umefahamu, upo eh? Tayib. Qala almalau alladhina istakbaru min qaumihi lanukhrijannaka ya Shuaibu walladhina amanu ma'aka min qaryatina au lataudunna fi millatina. Inshallah wakati wetu utakuwa umemaliza, tuje kuondokea katika wiki ijayo kwa taufiki ya Allah. Qala awalau kunna karihin. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Allahumma habbib ilayna aliman wazayyinhu fi qulubina waj'alna min arrashidin. Allahumma ihdina as-sirata al-mustaqima sirata alladhina an'amta alayhim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.